Akitoa taarifa ya kufutwa kwa gazeti hilo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amesema amri ya kulifuta gazeti hilo imetolewa kwa tangazo la serikali namba 55 lililotolewa tarehe 15 Januari 2016. Amesema serikali kwa masikitiko makubwa imechukua uamuzi wa kulifuta gazeti la Mawio kutokana na mwenendo wa uandishi usioridhisha wa kuandika na kuchapisha habari zenye mwelekeo wa uchochezi na kuhatarisha amani, utulivu na usalama wa nchi. Amesisitiza kuwa hatua hii imechukuliwa baada ya msajili wa magazeti kufanya juhudi kubwa za muda mrefu za kumtaka mhariri wa gazeti hilo kubadili aina ya uandishi wa habari na makala katika gazeti lake bila mafanikio.
Msajili wa magazeti kwa juhudi zake alifanya mawasiliano na mhariri wa gazeti hilo mara 8 kwa lengo la kutaka afanye marekebisho ya mtindo wa kutoa habari zake, lakini mhariri wa gazeti hilo hakuzingatia ushauri mzuri aliopewa na msajili wa magazeti. Serikali kwa masikitiko makubwa imechukua uamuzi huu kutokana na mwenendo wa uandishi wa gazeti hilo usioridhisha wa kuandika na kuchapisha habari zenye mwelekeo wa uchochezi na kuhatarisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu.
Aidha, Waziri Nape ametoa wito kwa wadau wa habari nchini wakiwemo wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri, waandishi na watangazaji wa habari kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za taaluma ya uandishi wa habari ambazo zikizingatiwa zitaepusha migogoro kati ya wadau na serikali.
Ninatoa wito kwa wamiliki, wahariri, waandishi na watangazaji wa habari kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za taaluma ya uandishi wa habari ambazo zikizingatiwa hakutakuwa na mgogoro wowote.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.